Nachopenda kusema tu, TARURA inabidi iongezewe pesa. TARURA ndiyo kila kitu. Asilimia kubwa ya wananchi wanaishi huko vijijini. Sasa ni lazima tutengeneze aidha azimio kama tulivyotengeneza wakati ule kwenye eneo la maji, ili tumtoe mama ndoo kichwani. Tukachukua pesa kutoka eneo fulani tukasema hizi ziingizwe kwenye eneo hili ili wananchi tuwatoe ndoo kichwani. Kwa hiyo ushauri wangu, ili tufanikiwe kwenye hili, tunabidi tuweke hilo azimio kwamba tunataka TARURA iongezewe pesa kwa uchache, hata iwe 40%. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mfano kwenye jimbo langu la Mchinga. Jimbo la Mchinga ni jimbo ambalo ukizunguka jimbo zima hakuna hata kipande cha sentimita moja chenye barabara ya lami. Sasa kwa misingi hii sio rahisi. Alafu jimbo lile, yani ukitoka kata moja kuelekea kata nyingine lazima upitie jimbo jingine ndipo uweze kufika. Sasa ushauri wangu na ninachoomba kwa Mheshimiwa Waziri au Mheshimiwa Spika, tuunganishiwe zile barabara zetu na TARURA, lakini kama TARURA hawajaongezewa pesa sio rahisi. Siku zote zitakuwa ni barabara ambazo hazipitiki na haziunganishi hilo jimbo. Kwa mfano kutoka Nangaru kwenda Milola hauwezi kufika. Kutoka Mipingo kwenda na Mapwia hauwezi kufika. Kutoka Moka kwenda Mtumbikile ni tatizo. Hayo majina naona Mheshimiwa Spika yanakufurahisha, ndio majina ya jimbo la Mchinga. Kwa hiyo kule kuna changamoto kubwa zisizomithilika. Lakini sambamba na hilo, nataka nizungumzie mradi wa EP4R. Tunaishukuru sana serikali, waliweza kutupatia hizo pesa, sasa hivi wametupatia, na hata 2017 18 walitupatia hizo pesa na walijenga mabweni mawili pamoja na vyoo, lakini mabweni yale hayajakamilika. Kuna bweni la wasichana na bweni la wavulana kwenye shule ya Kitomanga hayajakamilika. Tunaomba Mheshimiwa utuangalie kwa jicho la huruma. Lakini kibaya zaidi, kama unavyojua matatizo ndani ya mkoa wetu wa Lindi na jimbo letu la Mchinga, wanafunzi wanasoma pale, wanatoka maeneo zaidi ya kilomita 10. Hivi juzi shule watoto wameambiwa wabaki nyumbani kwa sababu walihamia kwenye majengo ambayo yaliachwa na Wachina wakati wanajenga. Na kikubwa zaidi, hata mwalimu wa shule ile, mkuu wa shule, anakaa kwenye nyumba hizo hizo ambazo zimeachwa na hao Wachina. Sasa wakaguzi walipokuja wakasema nyinyi hamjajisajili kama bweni, kwa hiyo rudini nyumbani. Sasa naomba hilo nalo mlitazame kwa jicho la huruma, ili watoto wale waje wasome pale kwa muda, hatimaye mkitumalizia hayo mabweni tutafanya jitihada nyingine na zilizokuwa bora zaidi. Sio kwamba walikaa pale kwa kupenda, bali ni kwa matatizo. Sambamba na hilo, nataka nizungumzie swala la vyombo mbalimbali ambavyo mwalimu anaitika. Vyombo hivi ni vingi, kuna TAMISEMI, Wizara ya Elimu, TSC, Tume ya Utumishi wa Umma, na sasa kuna chombo kingine ambacho kinachokuja kinaitwa Bodi ya Kitaalamu ya Mwalimu. Sasa hivi vyombo ni vingi. Walimu wenzangu wameniagiza, kwa sababu mimi kwa taaluma ni mwalimu, walimu wenzangu wameniagiza wanachohitaji hapa wabaki na chombo hiki kimoja, wabaki na TSC na sio bodi ya kitaaluma ya mwalimu, kwa sababu TSC inahudumiwa na serikali. Lakini hiki chombo kishaundwa na serikali, anatakiwa mwalimu huyu mwenyewe akiendeshe, na ni ngumu sana ukizingatia hata hali yenyewe ya mwalimu nayo ni mtihani kwake. Tunaomba muliangalie hili. Sambamba na hilo, nataka nizungumzie walimu kutopandishwa madaraja kwa wakati na kutorekebishiwa mishahara yao kwa Kwa wakati. Naomba hili jambo muliangalie kwa utete wake ili walimu wapandishwe madaraja yao kwa wakati na warekebishiwe. Kwa mfano, kuna walimu 2014 15 hawa hawajapanda kabisa madaraja, na hata wale wa mwisho kupanda madaraja 2014 15 ndio imekuwa mwisho. Naomba serikali mliangalie hilo mtakapokuja hapa, Mheshimiwa, kwa unyenyekevu wako mkubwa utupe jibu sahihi kuhusu TSC na utupe jibu sahihi kuhusu hiyo bodi. Bodi hawaitaki kabisa. Baada ya kuyasema hayo, nishukuru sana kwa kupata hii fursa. Nitasubiri wizara nyingine ili niweze kuchangia hoja zangu. Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Asante sana.
Daja Saloon inakaribisha wanafunzi wapya kujiunga na muhula mpya wa masomo ya urembo na kompyuta. Chuo kina hosteli za kisasa na mandhari nzuri ya kujisomea. Kimesajiliwa na VETA kwa namba za usajili PR mkwaju 2012 mkwaju 004. Daja Saloon wanapokea wanafunzi kuanzia darasa la 7 hadi chuo kikuu. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni bure. Daja Saloon wamebobea katika tasnia ya urembo, kupamba kumbi za sherehe, kupamba maharusi, kukodisha magauni ya harusi, vipodozi na wedding accessory mbalimbali. Wanapatikana Sinza Afrika Sana, jirani na kituo cha mafuta cha State Oil, mkabala na CRDB Bank tawi la Mwenge, au wapigie kupitia 0713413663 au 0713488899. Wahi sasa, nafasi bado zipo kwa fursa ya urembo, kwani soko la ajira.